Hello world, all the way from Dar es Salaam. This is Bakora Premium and I go by the name MCMTZ plus 255 from Dar es Salaam. For any comment, text, SMSs, or you use this number. You start with +255, then 719 28 61 12, and then we will answer all your text and all your call will be received. Yes, this is Bakora Premium. We teach and insist you how to obey the laws without force and how to keep all traditional key values. Mabibi na mabwana, moja kwa moja nawapeleka kwenye tukio hili ambalo linasikitisha sana, lakini twende mkalione. Unajua sheria huwa ni msumeno, inakata huku na huku. Hizo ni tabia za sheria, kila kitu kina tabia zake. Sasa sheria kama tulivyokuambia, tunatakiwa obey the laws without force, kwa sababu inakata huku na huku. Kimetokea nini? Twende ukaone. Wote mnamjua Mama Kanumba, mnajua kilichomtokea? Twende mkaangalie. Najiunga moja kwa moja na Korokopius Aporogestus Arubadanja Fongonyo Tibe, aniambie ni nini kilichojiri. Bwana Tibe, hapo ni nini kimepojiri hapo? Ni kitu gani? Hebu tuambie vizuri bwana Korokopius Aporogestus Arubadanja Fongonyo Tibe, mzee wa Mahone. Popopo.
Baba baba. Ukisikia mihoni ujue tayari mzee wa Bakora nimefika sehemu husika. Hapa nilipo niko maeneo ya Kimara Temboni, mtaa wa Saranga. MTZ, kama unavyojua sheria ni msumeno, unakata huku na huku. Unajua ilikuwaje? Sheria ni msumeno. Sitaki kuongea sana, naomba nikupe tukio live moja kwa moja ilivyokuwa. Tazama. Ba ba bam, ba bam, bam.
Sasa habari yako?
Safi vipi?
Safi mzima.
Kabisa.
Naomba leseni yako. Mbona unatembea na tairi kipara? Ishua nini bima imeisha? Ah, mama. Shika shika shika. Mama shikamoo. Ai, mzima. Upo? Mama Kanumba, mama wa taifa. Ase. Ye. Mama, unajua watu kama nyinyi ni muhimu sana kwenye hii nchi. Inapaswa uishi ki first lady, upewe heshima yote. Ngoja ngoja mama. Mama, samahani sana kwanza kwa kusimamisha, samahani sana.
Ndiyo, ndiyo.
Unajua wewe ni mtu muhimu.
Ndiyo, ndiyo.
Wewe ni kama mama wa taifa hili.
Ehe. Ehe.
Watu katika nchi hii wanapaswa wakupe heshima yote. Na kwa kawaida wewe ulipaswa wewe unapata mshahara.
Sawa sawa.
Kwa sababu aliyofanya mwanao ni mambo makubwa sana mama.
Nimefurahi sana kukuona mama.
Asante, asante, asante.
Nimefurahi. Ngoja nipate na ukumbusho. Unajua hivi mimi huwezi ukafanya fanya mambo tukapata mwingine kama yule.
Nizae kama yule wa Sara wa kwenye Biblia miaka 90.
Kama yule wa Sara. Bwana nakuona bado kabisa mbichi mama. Mama bwana, ngoja mama, unajua watu kama nyinyi kuwaona ni shida, umeona? Watu kama nyinyi kuwaona ni shida mama. Unajua nisipokupata
Tayari.
leo naweza nisikupate siku nyingine. Umeona?
Sawa mwanangu, sawa.
Sasa kama siwezi kupata siku nyingine, at least picha tu ya ukumbusho. Umeona? Hii kamera. Dereva, nisaidie hapa.
Vipi?
Niwekee safe. Alafu wewe dereva, hivi ulipata pataje mchongo? Au watu kama hawa kuendesha sio mchezo, iko tayari.
Iko tayari, iko tayari sasa. Iko tayari.
Hizi smartphone hizi mama. Hizi smartphone hizi. Ulipata pataje mchongo huu ndugu yangu? Dereva, ulipata pataje huu mchongo? Mama zinatosha. Mama mimi nashukuru, nikutake radhi.
Zinatosha. Haya, asante. Haya, hamna tatizo.
Nikutake radhi lakini nakuomba ufanye mpango tupate kama mwingine tena.
Haya, nitazaa wa Sara.
Sawa? Wauze wae wa Sara mama.
Haya.
Safari njema huko mnakokwenda.
Haya.
Bwana dereva, kwa heri bwana.
Haya, asante sana.
Sio ulipata pataje mchongo? Ngoja, yani leo hapa mpaka Afande Maro ajue nimekutana na mama wa Star. Nilishawaambia mimi naishi Dar es Salaam. Dar es Salaam hapa ndipo mambo yote yapo. Hii ndio nchi bwana, kituo changu cha kazi Dar es Salaam. Umeona bwana?
Bwana samani bwana, mbona tairi zako zote vipara na bado unaendesha na unaonekana uko comfortable, shida nini?
Na nakuwa comfortable, kwani shida nini sasa hapo unaona cha ajabu?
Anaulizia yani shida ni nini wewe mpaka unaamua kutembea na tairi vipara?
Hivi kaka, wewe unashindwa kutambua kabisa hata yani hata kama kusoma hujui hata picha ulioni?
Una maana gani?
Eh?
Una maana gani?
Unataka kujua maana yangu eh? Yaani nakwambia hivi, Tanzania hii popote pale ambapo tunaweza tukapita sisi, hata kama gari ingekuwa haina taa, sisi tunapita na tunaruhusiwa. Bwana wewe, nimeshakwambia sisi popote pale tunapoenda nchi hii hapa tunaenda tu, hata kama gari haina kioo, hata kama gari haina taa, sisi tunaenda. Kwani unashindwa kutambua umuhimu wa ndugu yetu aliyofanya? Yaani ukianza kuangalia marehemu aliacha, yani alifanya vitu vya msingi sana, alipeleka sanaa ya Tanzania.
Basi basi, usilie usilie usilie, lakini sio kukunyanyasa hapa.
Eh? Sasa mnatunyanyasa sasa, eh?
Ngoja sikiliza nikwambie, ngoja nikupe utaratibu, ngoja nikwambie vizuri hasara za kutembea na tairi vipara, sijui unaelewa hasara zake.
Mnatunyanyasa.
Unaona jua limewaka na barabara zilivyo, muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote unaweza ukasababisha ajali.
Ah, sasa unazijua wewe bwana.
Shukeni wote. Unajua watu tukiwacha eh? Ndugu yangu, hebu eleza kwa nini unatembea vipara? Kwa nini hujanipa sababu? Wewe unazungumzia eh?
Sikiza kwanza nikwambie mzee, sikiza nikwambie.
Unazungumzia tu mama, unazungumzia mama, unazungumzia marehemu na kwa nini?
Sisi yani marehemu, umuhimu aliowacha marehemu ni muhimu mkubwa sana ambao hamna Mtanzania asiyejua. Kwanza hilo litambue kwamba huyu mama hatakiwi kunyanyaswa na mtu yoyote pale. Yaani hata kama gari iko ya sijui haina vipara, sijui taa imefanyaje, sisi tunatembea popote, tunateleza hivi namna hii hapa.
Sasa sikiliza.
Popote pale tunateleza namna hii hapa.
Sikiliza mwanangu, sikiliza.
Unataka kuongea nini?
Mama, nilikuuliza swali hivi.
Afande, sikiliza.
Hebu unasema kwa nini uliruhusu utembee kwenye gari la vipara?
Ndiyo najua gari yangu ni kipara na huyu kijana wangu nimemwambia hii tairi ni kipara. Lakini vijana hawasikii. Sasa naomba utusamee. Ili kosa mimi nalikubali, nalibeba mimi. Sio nikiwa hivi ndio nikiuke sheria.
Okay, sawa. Nashukuru kwamba wewe umelielewa hili. Sasa huyu ndio atakayekuwa anashughulikia gari lako kila siku. Unaelewa?
Ndiyo, ndiyo.
Sasa wewe unaweza ukakubali, lakini unamwona huyu hata hajaelewa.
Pande.
Hebu tulia kwanza.
Hebu kwanza sikiza nikwambie. Sikiliza nikwambie.
Usinishike hivyo.
Mbona yule afande mwenzako yule pale kaelewa kakunjua. Wewe mbona unakunja? Mbona kwa na roho hivyo wewe? Mbona unakunja namna hiyo hapo?
Mimi nakunja kwa sababu na sikiliza, mimi nakunja kwa sababu najali usalama wenu, najali afya zenu.
Achia wana tuteleze sisi tutembee alafu.
Taifa, Rais juzi ameongea tunataka tuwe na taifa lenye afya.
Ndio maana Tanzania tuna appreciation kwa vitu ambavyo umuhimu wa huyu mama na tembea.
Sasa vipara tuelewe, tunahatarisha.
Ngoja mama, ngoja. Wewe nilikwambia wewe ni mtu mzima muhimu sana. Na kadri nishamtumia Afande Mara, kila mtu anajua mpaka kwenye ile group letu la mapolisi wote nishapa taarifa. Umeona?
Afande mwambie ndugu yako bwana tuondoke sisi tunachelewa bwana.
Afande Marwa. Hebu nieleze.
Yaani mimi leo
Ile leseni unaijua?
hii si ya dereva wa Mama Kanumba.
Sawa, ni dereva wa Mama Kanumba. Sasa wewe kwa nini umeruhusu hii gari iende na wala hujamfanyia faini yoyote na wakati ni vipara?
Wewe sikiliza, wewe mama unamjua?
Huyu mama mjui?
Ni namfahamu.
Mwelekeze.
Huyu mama ni mama wa taifa, kwa mtoto wake amefanya mambo makubwa, umeelewa? Kwa hiyo kisanaa huyu mama mambo aliyoyafanya hakupaswa kabisa kusumbuliwa. Kwanza anashangaa kwa nini wewe umemsimamisha. Mama, yani mimi kwanza naendelea kuomba samahani, umeelewa? Na huyu dereva, hii gari kwa sababu imembeba mama wa taifa na dereva ni dereva anamuendesha mama wa taifa kisanaa.
Bora wewe unatambua.
Huyu dereva naye ni dereva wa taifa pia.
Na mimi ni wa taifa vile vile. Mimi ni baba wa taifa pia vile vile.
Umeelewa? Ah, wewe ni dereva wa taifa. Wewe si unamuendesha mama wa taifa.
Embu sikiliza. Sikiliza wewe, sikiliza. Kozi yako umesoma miezi 6 na zaidi, si ndio?
Mwaka na nusu.
Ulisoma mwaka na nusu.
Moshi pale.
Sasa kama umesoma Moshi mwaka na nusu zaidi, dereva anayeendesha gari ya vipara adhabu yake inatakiwa iwe nini?
Unajua, ngoja kwanza.
Inatakiwa iwe nini? Hebu eleza kwanza, inatakiwa iwe nini?
Huyu anapaswa apigwe fine. Umeelewa?
Anatakiwa apigwe fine.
Alipe kabisa na ikiwezekana akabadilishe tairi kabisa, umeelewa?
Ehe. Ndio,
Lakini sasa mimi nimefanya fair play kwa heshima ya huyu mama, umeelewa? Na hapa aliposimama hapa tunamchoma na jua.
Ndio. Sasa nakuuliza, heshima ya mama inaweza ikazuia ajali?
Sio anaenda mwendo mdogo mdogo bwana. Si mlikuwa mnaenda mwendo mdogo mdogo?
Ya, tunaenda mwendo mdogo, alafu mimi na
Heshima ya mama inaweza ikazuia ajali?
Unajua mimi siamini kabisa kwamba huyu mama akiwa kwenye hii gari inaweza ikapata ajali kwa sababu ya hivi vipara tu vitairi hivi. Kwa sababu walikotoka huko mpaka hapa hamna shida.
Sasa sikiliza. Sasa sikiliza. Hebu piga magoti.
Mimi tena, wewe ni nani mpaka uniambie mimi nipige magoti?
Na hebu piga magoti.
Yaani wewe unanielekeza mimi nifanye nini? Kwa sababu mimi nimemwona mama wa taifa alafu nataka nipige magoti tena mbele yake.
Hebu piga magoti.
tia mama, ngoja kwanza mama.
Mama samahani, nakuomba uingie kwenye gari ukae.
Hao wanaleta
Hebu piga magoti.
Unasikia?
wewe blaza.
Piga magoti wewe pumbavu.
Mzee, unasikia?
Ninavyokuambia unapiga magoti unakaa unashangaa shangaa.
Sikia, umeelewa? Hiki tunachokifanya sio fair. Na sio fair kwa sababu huyu mama kwanza serikali yenyewe.
Sisi sasa hivi tunajali afya za wananchi.
Serikali inajua.
Huwezi ukaruhusu askari, unaruhusu gari na vipara kama hivyo, unaruhusu eti kisa ndani yupo mama wa taifa, yupo mama sijui alifanyaje, eti kwa sababu hiyo. Mama ana heshima yake, lakini heshima inalingana na usalama wake. Usalama wake lazima uzingatie. Wewe unahisi unasaidia, kumbe unaharibu. Alafu ni askari umekaa pumbavu. Hebu tulia, subiri hapo.
Sasa unajua shida nyinyi nao huwa muelewi.
Sasa afande.
Mimi nimefanya hivi kwa sababu huyu mama anastahili kupewa heshima yake.
Huyu vipi huyu?
Unajua nyinyi hamtendei haki.
Huyu vipi huyu?
Umeelewa? Na mimi najaribu kumtendea haki.
Yaani mimi huwezi kunipigisha magoti na muendesha mama wa heshima namna hii hapa, afu niambie nipige magoti mbele za watu namna hii hapa.
Umeelewa? Mimi ninachokifanya. Umeelewa? Unasikia?
Huyu hata heshima.
Hebu rudia kauli yako uliyosema.
Nasema huwezi kunipigisha magoti, mimi namuendesha mama wa heshima.
Wewe unamuendesha mama wa heshima au unamhatarisha maisha yake?
Sasa utanipigishaje magoti mbele za watu namna hii?
Sasa lala chini, usipige magoti.
Unajua
Lala chini, hebu lala chini hapo.
kimsingi hata mimi ulikuwa unanionea kwa sababu huyu mama, umeelewa?
Hivi ninavyokuambia piga magoti usikii?
Unapiga, ngoja kwanza.
Hivi wewe usinitanie wewe, usinitanie. Hebu sikiliza ndugu yangu. Wewe ni dereva unamwendesha mama wa taifa, unamwendesha mama Kanumba, si ndio? Unatakiwa ujali afya yake, usiendeshe gari vipara, kwa sababu unavyoendesha gari vipara kuna asilimia 99.9 ya kusababisha ajali.
Lakini nina uhakika na udereva wangu.
Wewe udereva hauzuii ajali.
Nimeendesha miaka 10.
Sikiliza nikwambie.
Miaka 10 na udereva.
Sikiliza nikwambie, sheria za barabarani lazima zifanyeje?
Zizingatiwe.
Lazima zifanyeje?
Zizingatiwe.
Lazima zizingatiwe. Ni kweli unamwendesha mama Kanumba na sisi tunaheshimu mchango wake, lakini sisi kazi yetu ni kuangalia usalama wa barabarani, kuangalia gari zilivyokaa vizuri. Sasa wewe unaendesha gari vipara, alafu kazi namwendesha mama wa taifa, namwendesha mama, hujui kilichofanyika. Najua kilichofanyika, lakini mimi najua zaidi. Hutakiwi kuendesha gari lenye matairi ya vipara. Sijui unaelewa? Sasa lazima ujue sheria za barabarani lazima zifanyeje?
Zifuatwe.
Zifuatwe. Na ukitoka hapa unatakiwa upeleke hii gari kurekebisha matairi, sio unaendesha matairi vipara.
Sawa, nimekuelewa.
Unaelewa?
Nimekuelewa.
Unaelewa? Kwa hiyo sasa hivi utafanyaje?
Nitaendesha gari kwa usalama.
Utaendesha gari kwa usalama, utaenda kurekebisha vipara.
Na nitarekebisha tairi,
Umeona mama?
Utaenda kurekebisha
nitarekebisha vipara.
Na mimi nakuheshimu.
vipara.
Nitaweka tairi zingine.
Mimi nimekuheshimu.
Haya, sasa ngoja ya mwisho.
Kama umeona?
Mzee, nimetosha.
Kama taifa halikupa heshima, mimi nakupa heshima.
Umetosha? Sasa hivi sikiliza nikwambie, ni ukweli unafanya kazi nzuri, unamwendesha mama wa taifa na mimi nakubali, lakini mimi nataka sheria za barabarani zifanyeje?
Zifuatwe.
Zifuatwe. Haya sasa. Mama hawezi kukutetea, mama ana akili, hawezi kukutetea wewe, unajua tairi vipi.
Umeona? Na mimi nakupa heshima kwa sababu taifa linakuheshimu. Na kama taifa limeshindwa kufanyia maisha yawe marahisi.
Hebu simama tuongee, simama, simama. Hebu swali la mwisho na la msingi. Wewe umewekwa barabarani ili kufanya nini?
Kulinda usalama, kuhakikisha kwamba hizi gari, vyombo vya moto vyote viko salama kwa maisha ya binadamu.
Haya. Bila shaka najua wewe umekosea, hujafanya hivyo. Sasa kamata chini.
Sasa nakamataje chini wakati mimi ni askari na mimi nilichokuwa najaribu kufanya ni kumpa huyu mama nafasi na yeye at least afaidi yale matunda ya mwanae. Umeelewa?
Kazi ya askari ni kusimamia usalama.
Wewe ni askari unayesimamia usalama barabarani.
Kuna kusimamia
Gari ambayo ina vipara kwa namna yoyote ile inatakiwa itoze faini.
na kuelewa, kuna kusimamia usalama.
Unaelewa? Sasa kamata chini. Hebu shika chini, kamata chini.
Lakini wakati mwingine
Wewe mimi nimevaa mkanda wa kawaida, wewe umevaa mkanda wa bendera ya Tanzania, kwa maana ya kwamba mimi ni tofauti na wewe. Wewe unasimamia sheria za barabarani, lakini umeshindwa kusimamia sheria za barabarani. Sasa hebu niambie vizuri, sheria za barabarani lazima zifanyaje?
unajua zifuatwe.
Lazima zifuatwe. Msijiga mkubwa. Rudi hapa chini, rudi hapa chini.
Umeona? Haya mambo wakati mwingine
Hamna haya mambo. Rudi kwanza, sheria za barabarani lazima zifanyaje?
lazima zifuatwe.
Lazima zifuatwe. Wewe umefundishwa mwaka mmoja na nusu huko Moshi hii jinsi ya kusimamia sheria. Wewe unatakiwa usimamie sheria ili unajua kabisa kuna mpango wa kufutilia mbali ajali. At least ikishindikana basi zipungue kwa kiasi kikubwa. Kwa staili hii zitapungua.
Unajua mimi nimeweza kuelewa, umeona? Na mimi siku zote najitahidi kukwambia haya mambo wakati mwingine wewe unajua yawezekana unasimamia sheria vizuri, si ndio? Mimi nakubali, lakini kilichonishawishi ni ukubwa wa jina la huyu mama, umeelewa? Yule marehemu mwanae.
Ndio.
Ndio maana na mimi nikasema kama maskini kwa uwezo wangu mimi siwezi kutoa mshahara nimpe, sawa?
Ndio.
Lakini sasa nampa, namfanyia fair, ila kwa sababu umenikumbusha wajibu wangu, umenifanya vizuri, mimi nimeelewa. Umeona? Sasa hivi naenda pale kusimama, nafanya kazi vizuri na kwa uaminifu.
Sasa ulichotakiwa kufanya ni hivi, mama, mimi huwa nakuelewa sana. Kazi ulioifanya kutuletea mtoto ambaye alijenga tasnia ya filamu tukaielewa, kwa kweli nimekuelewa. Sasa hii faini nitalipa mimi, ila sasa nenda ukarekebishe gari lako na nini. Hapo ningekuelewa, ungekuwa umemwacha mama na furaha zake na wewe ukaenda umetimiza wajibu wako. Unajua ili mambo yaende, kila mtu anatakiwa atimize wajibu wake. Na wewe unasema sijui sitaki kukuchapa fimbo.
Sawa.
Mimi nimekueleza kwa utaratibu hujaelewa, lakini baada ya kukuchapa fimbo ndio unaelewa. Sasa sikiliza Afande Marwa, mjomba, wewe unatakiwa uende pale. Sasa hivi umeelewa.
Ngoja nichukue basi. Sasa hivi nimeelewa.
Hebu mwage mama vizuri.
Mama, safari njema. Lakini ujitahidi tuletee kengine. Mimi nimekuelewa.
Naam, MTZ, hivyo ndivyo ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho wa tukio zima, na ni live. Nikiripoti kutoka Kimara Temboni, mtaa Visaranga, jijini Dar es Salaam, ni mimi Ekta Tibe Korokopius Porojestus Fongonyo Lubadanja wa Bakora Premium. Tukutane wakati mwingine. Mtaani kwako tunafika.
Ndugu mtazamaji, sheria ni msumeno, inakata pote pote, kwamba Mama Kanumba basi atembelee gari ambalo tairi zake zina vipara kwa sababu ni Mama Kanumba. Haiwezekani. Sheria ni kila sehemu inakata.
Kama umeipenda video hii, tafadhali like, comment na share, na ili uwe wa kwanza kuziona video kama hizi, subscribe na pia bonyeza kikengele cha taarifa.